Kampeni za urais nchini zinaanza kuchukua sura mapema mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027, huku mwaka 2026 ukiibuka kama kuwashawishi wapiga kura, wagombeaji wakijaribu kunadi sera zao kwa wananchi. Mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu, ushindani hauko kwa nani anayegombea bali ni kile anachopanga kufanya na kama wapiga kura wataamini ahadi hizo zinaweza kuwanasua kutoka mzigo wa ushuru mkubwa, gharama ya maisha inayoendelea kuongezeka, deni linaloongezeka na kuwafanya warejeshe imani kwa taasisi za umma. Rais wa sasa William Ruto anajitetea kwa ajenda yake ya maendeleo yenye malengo makubwa huku wapinzani wakiahidi kuimarisha uchumi na kuongoza kwa maadili. Mashindano haya yanaibuka kama kura ya maamuzi kuhusu utawala, mtindo wa uongozi na mustakabali wa taifa. Rais Ruto, uchaguzi wa mwaka 2027 unahusu uendelevu dhidi ya mabadiliko, anayowaomba wapiga kura kuamini maono yake makubwa ya muda mrefu, akisisitiza kuwa maumivu ya mageuzi leo yatazalisha ustawi kesho. Hata hivyo, rais anakabiliana na upinzani kutoka nyama mbalimbali. Upinzani unaungana ukileta pamoja washirika wa zamani wa Ruto, wanasiasa wenye uzoefu wa miaka mingi, wataalamu na wanaharakati. Miongoni mwa wakosoaji wakuu ni aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kiongozi wa Democratic Party Justin Muturi, ambaye sasa ni kinara wa muungano wa upinzani. Muturi anashutumu Rais Ruto kwa kuvamia taasisi za utawala na kudhoofisha mfumo wa ukaguzi. Alimshutumu rais kwa kupunguza njia za kimsingi za mipango na bajeti, akisema anaamka na kutangaza shilingi bilioni 1.4 kwa uwanja wa Bukhungu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye uhusiano wake na Rais Ruto umeathiri pakubwa siasa nchini, anajitambulisha kama kiongozi wa mageuzi. Ameahidi kurudisha elimu bila malipo kweli, huduma za afya na kuondoa kodi za nyumba zinazolemaza wananchi. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amekita kampeni yake katika kuondoa Rais Ruto madarakani, kuondoa ushuru anaosema umelemea Wakenya na kuwafanya maskini na kupigana na ufisadi. Anaahidi kwamba utawala wake utavutia wawekezaji, kuunda nafasi za ajira na kupiga vita ufisadi. Huku akiendeleza ujumbe wa umoja, Kalonzo ameweka macho yake kwa vijana ambao anasema wamepuuzwa na serikali ya sasa. Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i anajitokeza kama mgombea makini, akilenga kurejesha uadilifu, kurekebisha uchumi na kuwekeza katika wafanyakazi, huku Martha Karua wa People's Liberation Party akisema muhula wa miaka 5 unatosha kuweka Wakenya katika njia thabiti. Anajiwasilisha kama mtetezi wa maadili na haki. Na kufika hapo sina la ziada ila tu kuligunja jamvi langu la habari, mpenzi mtazamaji. Hadi wakati mwingine nitakaporejea na habari kama hizi na zinginezo. Nitasalia kwa mwanahabari wako Rosa Karen.